Mfano, anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika aya ya 62 ya suratu Az-Zumari, anasemaje? Anasema Allahu khaliqu kulli shay'in, Allahu khaliqu kulli shay'in, Allah yeye ndiye muumba wa kila kitu. Jua ni kitu, basi kimeumbwa na Allah. Mbingu ni kitu, kimeumbwa na Allah. Ardhi ni kitu, kimeumbwa na Allah. Majini ni katika kitu, wameumbwa na Allah. Binadamu ni kitu, wameumbwa na Allah, wameumbwa na Allah. Mimea, miti, pango, ngoro, kadha, vyote hivi ni vitu, na yeye Allah ndiye muumba wa kila kitu. Amepwekeka, hakuna zaidi ya khaliq na makhluq, muumba na vilivyoumbwa. Kwa yeye Allah ni muumba wa kila kitu, mpaka arsh ya Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka kursi aliyoizungumza katika aya, wasi'a kursiyuhu as-samawati wal arda wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Na ukubwa wake al-kursi imeumbwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kumpwekesha Allah katika uumbaji, Allahu khaliqu kulli shay, Allah yeye ndiye muumba wa kila kitu. Wanasema wafasiri wa Qur'an, hadhihi al-ibaratu wama ashbahaha mimma huwa kathirun fil Qur'an tadullu ala anna jami'a al-ashya ghayra Allah makhluqatun. Aya hii, hadhihi al-ibara, ibara ya aya hii, wama ashbahaha, na aya zilizokuja mfano wake, mimma huwa kathirun fil Qur'an, ambazo ni nyingi katika Qur'an. Mfano aya hizi, tadullu, hujulisha, ala anna jamia al-ashya ghayra Allah, ya kwamba vitu vyote ukimtoa Allah, makhluqa, vyote vimeumbwa. Allahu khaliqu kulli shay. Na akasema Ibn Kathir rahimahullah, yukhbiru ta'ala, anakhabarisha Allah mtukufu, annahu khaliqul ashyai, kwamba yeye khaliqul ashyai kulliha, yeye ndiye muumba wa vitu vyote, wa rabbuha wa malikuha, na ndiye Mola mlezi wa vyote na ndiye mmiliki wa vyote, wal mutasarrifu fiha, na ndiye anayetasarraf na kuvigeuza na kuvibadilisha yeye subhanahu wa ta'ala. Wa kullun tahta tadbirihi wa qahrihi wa kalaatihi, na vyote viko chini ya kuendeshwa na yeye na viko chini ya nguvu zake, wa kalaatihi, viko chini ya hifadhi yake subhanahu wa ta'ala. Haya maneno ya Al-Hafidh Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala katika aya hiyo, Allahu khaliqu kulli shay. Kwa tumempwekesha Allah katika ule uumbaji wake, yeye peke yake ndiye anayeumba, hakuna aliyesaidiana naye wala aliyeshirikiana naye. Na akasema subhanahu wa ta'ala, hal min khaliqin ghayru Allahi yarzuqukum minas samai wal ard, je, hivi kweli yupo muumba mwingine asiyekuwa Allah? Hal min khaliqin ghayru Allah, je, yuko muumba mwingine anayeumba asiyekuwa Allah? Yarzuqukum minas samai wal ardh, ambaye ndiye pia anayekuruzukuni riziki zitokazo mbinguni na ardhini, yupo? Hii aya ikifidisha kwamba muumba ni yeye peke yake subhanahu wa ta'ala. Hal min khaliqin ghayru Allah yarzuqukum minas samai wal ardh, je, mko naye muumba mwingine asiyekuwa Allah anayekuruzukuni riziki itokayo mbinguni kama vile mvua, wal ardh, na ardhini mimea iliyooteshwa baada ya mvua hiyo. Na pale ilipokuwa ni jambo lenye kueleweka kwamba hakuna mwingine anayeumba na anayeruzuku isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi hayo yamekuwa ni dalili juu ya ule uungu wake na kule kuabudiwa kwake. Ndipo maana akasema mbele ya hii aya, La ilaha illa hu, hakuna mola apasaye kuabudiwa isipokuwa yeye, kwa kuwa yeye ndiye al-Khaliq peke yake na yeye ndiye al-Raziq peke yake. Alipokuwa yeye ndiye muumba peke yake, mruzukuji peke yake, ikawa ni la ilaha illa hu, hakuna mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Kwa hiyo hii ni dalili kwamba Allah amepwekeka katika uumbaji na kuruzuku, na haya yote yanaingia kwenye ar-rububiyya, tauhidur rabb, tauhidur rabb. Na akasema subhanahu wa ta'ala katika kutuonesha kwamba ufalme na umiliki ni wake yeye na hashirikiani na mtu, na kwamba jambo la kwamba yeye ni mmiliki wa vile alivyoviumba linaingia kwenye tauhidur rububiyya. Akasema subhanahu wa ta'ala katika suratul Mulk aya ya kwanza, tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, ametukuka yule ambaye biyadihi almulku, mikononi mwake kuna ufalme, wa huwa ala kulli shay'in qadir, na yeye huyo juu ya kila kitu ni mweza. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, na yeye huyo juu ya kila kitu ni muweza. Aliposema biyadihi almulku, mikononi mwake kuna ufalme na umiliki, kwa maana anamiliki al-alam al-uluwi, ulimwengu wa juu uko chini ya umiliki wake, wal-alam as-sufuli, na ulimwengu wa chini uko chini ya ufalme wake. Fahuwa alladhi khalaqahu, yeye ndiye aliyeviumba vyote hivyo, wayatasarrafu fihi, na ndiye anayetasarraf na hivyo alivyoviumba namna anavyotaka, akavipa hukumu za kikadari namna anavyotaka, akatoa hukumu za kisheria za kidini namna anavyotaka. Peke yake ndiye anayeweka sheria, peke yake ndiye anayetoa amri. Ala lahul khalqu wal amru, eleweni kwamba uumbaji ni wake yeye tu. Lahul khalqu, lahu al khalqu. Ingekuwa nje ya Qur'ani tungesema al khalqu lahu, lakini tuliposema lahul khalqu ni kama tungesema iyyaka na'budu. Nje ya Qur'ani tungesema na'budu iyyaka, lakini Qur'ani imesema iyyaka na'budu, lahul khalqu. Nje ya Qur'ani tungesema al khalqu lahu. Hapa kilugha kuna maana, ikitangulizwa maamul kama hivi hufidisha alhasru walqasru. Iyyaka na'bud, wewe tu, hakuna mwingine, ndiye tunayekuabudu. Na tukisema lahul khalqu, ni wake yeye tu uumbaji, wal amru, na amri ni zake yeye tu. Tunampwekesha Allah katika kuumba subhanahu wa ta'ala, uumbaji ni wake yeye tu. Kwa hiyo mtu asijasema mimi bwana nimeumbwa na Mungu fulani, mimi nimeumbwa na mimi naruzukiwa na jini langu, mimi kusema riziki ziko mikononi mwa Allah, ndiye anayeruzuku, si jini, si mzimu, si tambiko, si mila. Wewe waruzukiwa na Mola wako aliyekuumba subhanahu wa ta'ala. Kwa kumpwekesha Allah katika uumbaji, umiliki, kwamba yeye ndiye anaendesha mambo, akaleta mvua, akaleta jua, akaleta maradhi, akaleta siha, akaleta afya, akaleta utajiri, akaleta ufakiri. Hii ni tauhidur rabb, ay tauhidur rububiyya, kumpwekesha Allah katika matendo yake. Haya yote yanafanywa na yeye peke yake, hana mshirika katika hayo. Dhahir? Naam.